Jambo la kwanza tuwashukuru sana na tuwapongeze sana NBC kwa kuona thamani ya mpira wetu na kuja kuwekeza hicho kiwango ambacho wamekuja kukiwekeza. Na pia tuwapongeze sana bodi ya ligi na TFF kwa namna ambavyo wana struggle. Unajua kuleta mdhamini kwenye mpira wetu huo ni mavurugu mechi haya sio kazi rahisi, ni kazi ngumu sana. Watu wana struggle sana. Kwa hiyo tuwapongeze sana, tuwakaribishe sana NBC na katika mchakato huu wa maendeleo ya mpira wetu wa Tanzania. Naona mwanzo kama mjadili hapa miundombinu. Hawa wanapoleta kuweka hizi hela ndo zinachangia, japo wengine watakuja kuweka nyingi zitakuja kuchangia kwenye development ya hizo miundombinu ambazo tunazizungumzia. Huu mjadala wa Twiga umekuwepo na wengi sana wajue, kitu cha kwanza hawakuangalia thamani ya pesa iliyowekwa na nini, wakakimbilia tu Yanga. Sasa sisi Yanga kama taasisi ya kitaaluma tuseme, kwa sababu eneo hili linagusa taaluma. Katika taasisi nyingi za kitaaluma unapotengeneza logo unatakiwa uwe na logo za aina mbili. Logo ya kwanza ni ile ambayo unasema hii katika mazingira ambayo hayakinzani na chochote, hii ndio logo itakayotumika. Lakini logo ya pili unatengeneza sema monochrome logo ambayo kunapotokea tatizo la kiutamaduni sehemu au nini na nini, logo hii itatumika.
Itatumika.
Kwa hiyo unakuwa na hiyo. Sasa sisi kama Young Africans, kama club, logo yetu ina rangi tatu. Kwa maana kwamba njano na kijani ndo zina dominate kwenye logo yetu. Lakini kukitokea mazingira ambayo njano na kijani haitumiki, basi itatumika ile black itakwenda na white. Kwa sababu ukiweka black na white ina nini vizuri zaidi.
Kumbe kuna nyeupe eh?
Nyeupe haipo. Nyeupe ujue sio rangi katika mazingira ya kawaida. Kwa sisi tuliosoma rangi, nyeupe haihesabiki kama rangi.
Nyeupe si
Sawa.
Umeona? Kwa hiyo unaweza ukatumia hivyo. Kwa hiyo sisi tuko hivyo. Na tunaamini katika professional companies zote lazima wawe na branding guidelines zao, kwamba logo yetu sisi ni ya hivi, lakini kukitokea mazingira fulani tuna monochrome logo ambayo itatumika kwa mazingira hayo ambayo logo yetu halisi kabisa ile ambayo tungependa itumike universal haitatumika. Mifano ipo mingi. Ukiangalia Liverpool wana benki ambayo ni Standard Chartered, sawa?
Ndio.
Logo ya Standard Chartered mnaijua, ina green ina blue na wherever na maandishi yake yale.
Na white kidogo.
Lakini ukienda kwa Liverpool unaweka ita ile logo imebadilisha kabisa, inakuwa gold, inakuwa nyeupe kwa sababu ya utamaduni wa Liverpool. Na wamekubali. Yani ni sehemu nyingi, ni taasisi nyingi sana zinakuwa. Sasa kwa sisi Young Africans hatuna wasiwasi kwa sababu tunajua baada ya huu mkataba kutakuja branding guidelines ambayo itatoka kwa wadhamini wa ligi kuu au NBC. Watasema sisi branding guideline yetu inasema kwamba logo yetu ya kwanza ni hii yenye twiga mwekundu, labda kuna logo nyingine itatumika kulingana na mazingira na vitu kama hivyo. Kwa sababu ni professional company, siamini kama wana logo moja. Lakini pia watatoa mwongozo bodi ya ligi kwamba jamani, pamoja na makanuni tuliyoyatunga sijui yanasema hivi na hivi, watatoa branding guideline. Bodi ya ligi na TFF ni professional companies ambazo tunaamini watatoa branding guideline. Hata wao logo ya TFF lazima kuwe na monochrome logo ambayo ukisema kuna mazingira fulani itatumika logo ya design ambayo haiathiri maudhui yaliyopo pale, haiathiri maudhui ya logo ile, lakini labda inaweza ikaathirika kwenye rangi zake, lakini
Okay, kwa
inasemekana
muonekano.
sababu katika kanuni ya 16 ya udhamini
Mimi sitaki twende kwenye kanuni, nataka tuzungumzie katika hali ya kawaida. Nimesema tumewahi, tuliache la kanuni, tuliache la nini, tuliache la nini, tusubiri guidelines zitoke, alafu ndio tutajadili hayo masuala ya kanuni ya nini na nini.
Lakini kanuni si mnazo nani hasa lazima zifuatwe.
Tunazo, tunazijua.
Lazima zifuatwe.
Unaposema itatumika logo halisi ya mdhamini, mdhamini ana logo ngapi halisi? Kwa sababu Vodacom mliwapotosha tu. Vodacom ile black logo ni ya kwao.
na si chaguo lenu nyinyi, alikuwa chaguo lenu kwamba hiyo ya rangi nyeusi.
Ni ipi? Wametoa ni logo yao ile ambayo katika branding guidelines zao kama haitumiki nyekundu itatumika nyeusi. Ndio maana sisi tunatumia nyeusi. Sasa hapa tusiyakimbize hayo. Unaposema logo halisi ya mdhamini, mdhamini anaweza akawa na logo halisi lakini ipo katika colors 3 4.
Sasa
Tumeona pale nyekundu, blue.
Yaani ujue hivyo kwamba inawezekana ikawa logo halisi. Hapo wanasisitiza logo halisi ya mdhamini na rangi zake. Mdhamini anaweza akawa na logo halisi mbili zenye rangi mbili tofauti, ni halisi za kwake.
Haziathiri maudhui yake, lakini zinakwenda kulingana na mazingira ambayo anakwenda kutangaza. Sio? Nimekutolea mfano wa Standard Chartered. Ile ni logo halisi kabisa inayokaa kwenye jezi ya Liverpool pale. Halisi kabisa. Lakini rangi zimebadilishwa.
Na kwa sababu hapo wamesema kwamba
Na zile rangi anazozitumia pale ni rangi zake Standard Chartered.
itawekwa kwa rangi zake halisi katika mkono wa kulia kwenye sare za timu za kuchezea, na timu zitalazimika kufanya hivyo kwa michezo yake yote ya ligi kuu, nembo ya mdhamini mkuu wa ligi kuu, si ndio?
Yes. Yes. Sasa rangi
Kwa ni kanuni ya 16 kuhusiana na udhamini. Kwa hiyo ndio
Sasa rangi halisi yawezekana nyinyi mna preempt ya
kama
Labda hawana rangi nyingine Bumbuli.
wenzenu, mna kwa nini muwasemee?
Ah, ndo tunarudi sasa
tunasemea sisi tunasoma kanuni ambazo zinatoa mwongozo.
Ndio sasa tusubiri, ndio maana ndio nasema sasa tusubiri watatoa branding guidelines wao kama NBC. Zile branding guidelines zitakwenda kwa Bwana Aaron Nyanda TFF, watazishirikiana na bodi ya ligi, halafu watashare na vilabu. Wala tusikimbizane huko kwanza, watu tunatoana mapovu huko mtaani. Hey, twiga mwekundu, twiga wa kijani, si tuache hizo, twende kwanza kwenye yale ya msingi kabisa. Naamini tutafikia tu consensus.